Alijifanya kasafiri, na wakati hajasafiri aliacha ile simu yake ndogo.
Mm. Mhm.
Namba ambayo ilikuwa mule mimi sijawahi kuijua.
Ulikuta kitu gani kwenye simu ndogo?
Vingi tu. Kitu ambacho kiliniuma sana
Mhm.
baada ya kujua kwamba dada yake ile namba anaijua na ni namba ambayo alikuwa akiwasiliana, tulikuwa tukiishi naye. Ukiachana na huo ulevi ambao yuko nao, ukiachana na matendo yote, ni mtu poa sana kiukweli.
Mhm. Mm.
Napata wakati mgumu sana kumsahau.
This is the package.
Hello, mambo vipi? Karibu kwenye The Package ya hapa Lokoma TV, na sisi tuna kawaida ya kukupa zile trending stories pamoja na exclusive interview. Na kwenye upande wa exclusive interview huwa tunatafuta wale ma social media influencers, watu maarufu mbalimbali kwa ajili ya kujua uhalisia wa maisha yao na kila kitu. Cha kufanya subscribe katika YouTube channel yetu hapo kama Lokoma TV, lakini pia usiache kutufuatilia katika Instagram account yetu kama Lokoma TV. Na leo kwenye exclusive interview tuko na moja ya mwanadada ambaye anateswa sana na mapenzi. Yaani yeye kuhusiana na kupendana huku hanaga bahati kabisa. Kila siku anaumizwa yeye. Kwa wale watu ambao wanapenda sana mtandao wa TikTok wanamjua vizuri Mama Anjella, na watu ambao wanafuatilia sana content mbalimbali za mahusiano basi wanajua historia ya Mama Anjella pamoja na Baba Anjella. Huyu hapa Mama Anjella, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi, uko poa?
Niko poa,
Karibu hapa Lokoma TV.
asante sana.
Mama Anjella, umekuwa ni mwanamke ambaye unafanya vitu ambavyo wengine wanahisi labda huyu dada au ni muongo. Hivi kweli amemkuta haya? Hivi kweli ndo analia hivi kisa mwanaume? Kwani umetoka kwenye familia gani? Unakuta watu wengine unaweza ukahisi labda wanafanya hivi, kumbe jinsi walivyolelewa ni watu wa kupewa kila kitu. Kwa hiyo wanapokosa kitu fulani basi wao hukimbilia kulia. Wewe ni umelelewa kwenye familia aina gani? Mama yako, baba yako, yani ni mtoto wangapi kuzaliwa kwenu?
Okay, mimi ni mtoto wa, tuseme ni mtoto wa tatu kuzaliwa, lakini kwa sasa hivi nimekuwa kama mtoto wa kwanza kuzaliwa, kwa sababu walionitangulia walifariki.
Mhm. Okay.
So yeah.
Pole.
Kwa hiyo mimi wazazi wangu ni Wakristo, yani nimelelewa kwenye maadili ya Kikristo kabisa, Wakristo wa Roman Catholic.
Mhm.
Nimebatizwa, tunampenda Mungu, yani ni Wakristo pia. Lakini kuhusiana na swala la maadili au nimelelewa vipi, mimi wazazi wangu walikuwa wakiishi pamoja. Yani nimezaliwa nikiwakuta pamoja na nimekuwa wakiwa hivyo, kiasi kwamba mimi hata wazazi wangu wakiwa wanagombana sijawahi kuona kabisa.
Mhm. Kabisa.
Yani sijawahi kuona mama na yani baba na mamangu wamegombana, au hata nisikie tusi hata ile la bahati mbaya sijawahi kusikia.
Okay.
Yeah.
Wewe umeanza kujihusisha kwenye masuala ya mahusiano ukiwa na umri gani?
Okay. Kiukweli kabisa nilijihusisha kwenye mahusiano nikiwa na umri wa miaka 18.
Mm. Form ngapi hapo?
Hapo nimemaliza form, nilikuwa nimemaliza form 4 nadhani.
Okay.
Ndio kipindi ambacho nimeanza kujihusisha na mahusiano na nimeshaanza chuo.
Mhm.
Sasa nikikumbuka kilichonifanya mpaka nianze mahusiano katika umri huo ni mamangu.
Mm. Kwa nini?
Mamangu alikuwa ni mtu ambaye ananipiga sana beat, yani kwenye swala la mahusiano.
Mm. Kwa hiyo ulikuwa unataka kujaribu.
Of course, unajua katika kuna ule umri ukianza kukua, yani wanasema foolish age, kipindi kile unajikuta tu unatamani una marafiki.
Mm. Mhm.
Unajua una marafiki, kila rafiki yako ana boyfriend na nini na nini, na unajikuta unatamani kuanzisha mahusiano. Sasa mamangu alikuwa anaona wale watu ambao niko nao na nini, kwa hiyo akaanza kunipiga beat mapema sana. Ananiambia, wewe ukithubutu kufanya hiki kitendo, alikuwa ananiambia kabisa, ukithubutu utakufa.
Mhm.
So kiukweli ilikuwa inanipa wakati mgumu, na ilikuwa mimi mwanaume hata akinitongoza tu, yani nilikuwa kama ni shule naenda kusema.
Mhm. Okay.
Yes, na lazima nikaseme. Nakumbuka mimi kipindi ambacho niko primary sijawahi kutongozwa kabisa na mwanaume kutokana na umbile langu, nilikuwa mdogo sana.
Okay.
Kwa nilipoanza form 1 ndo kidogo sasa unajua zile.
Mhm.
Nikapata na nikaenda kusema kwa mwalimu. Kwa hiyo ikawa ananiogopa pia wakaka na nini.
Mpaka sasa hivi kutoka kwa huyo mwanaume wako wa kwanza kuwa naye katika mahusiano mpaka kufikia kwa Baba Angela, ni wanaume wangapi hapo katikati tayari umeshakuwa nao kwenye mahusiano?
Honestly speaking, baada ya mwanaume wangu wa kwanza mpaka kufikia kwa Baba Angela, alipita mmoja kati.
Mmoja kati. Huyo mmoja wa katikati ni nani alimwacha mwenzake?
Mmoja wakati tulipotezeana.
Yaani mlipotezeana tu kwamba kimya kimya, aujibu SMS, ukimtumia ajibu good morning zimeisha basi.
Yaani mtu, yeah, ilitokea yani hapo ni tuseme hivi, nilikuwa nimeanzisha mahusiano na Baba Angela, lakini tulikuwa kama marafiki. Sawa, kama marafiki tu vile na nini. Sasa huyo mtu wangu akawa kama alianza kudoubt na nini, si unajua? Ehe. Alafu wakati anaponiambia mimi nikawa kama sijali.
Okay. Wewe na Baba Angela rasmi mmeanza mahusiano mwaka gani na mpaka sasa mna miaka mingapi kwenye mahusiano?
Well, tuna miaka 4 ya mahusiano.
Okay. Kwa hiyo
Na ndo kipindi hicho hicho kwa sababu tuna mtoto wa umri huo.
oh, mna mtoto na umri wa miaka 4 ambaye ndo Angela.
Yes. Ndo Angela.
Kwa hiyo nyie kwenye mahusiano, kwanza tu mahusiano na kuanza na hapo hapo kibendi kimeenda.
Aliniotea.
Alikuotea kabisa. Okay. Ni changamoto gani labda unazozipitia wewe kumlea mtoto peke yako? Maana kwa jinsi tunavyoona unavyozungumza katika mitandao ya kijamii ni kwamba umetelekezwa na Baba Angela. Unapitia changamoto gani kumlea Angela ukiwa wewe peke yako?
Kiukweli kuwa single mother sio rahisi. Yaani sio rahisi kabisa.
Kabisa.
Mimi nazungumza hivi lakini kuna mtu mwingine anapitia situation yangu, ni single mother, anapitia situation ambayo mimi ninaipitia na anaelewa ninachokiongea, tofauti na ule mtu ambaye hakijamkuta bado.
Okay.
Yes.
Kwani kitu gani kilichofanya wewe na Baba Angela mtengane?
I say. Ni mambo yalikuwa yameanza hapo kati. Mtu tunaona kama ana change, ana change. Mabadiliko tunaona mtu anabadilika.
Anabadilika vipi? Kuna kubadilika kwa aina nyingi. Aha, Baba Angela alikuwa anabadilika vipi? Kwamba anakupiga, anakutukana, harudi nyumbani au alikuwa anafanya nini?
Kwanza kabisa naweza kusema Baba Angela. Unajua sijawahi kuongelea hichi kitu sehemu yoyote.
Tuambie sisi.
Okay. Yaani mahusiano yangu mimi na Baba Angela wakati tumeanza, kiukweli sijawahi hata kujua kama anakunywa pombe.
Kabisa.
Yeah.
Miaka 4 mnakaa na hujui mtu anakunywa pombe.
Yes, kipindi cha mwanzo, I mean kipindi ambacho tunaanzisha mahusiano. Sijawahi kujua kama anakunywa pombe au ni mlevi. Sijawahi kujua.
Ila
Sawa? Kwa hiyo tukawa tumeenda, nadhani alikuwa akipretend. Na ni vile tulikuwa tuishi pamoja, nadhani unaweza ukaelewa.
Yeah.
Yeah. So tumeenda baada ya kujifungua, kwa sababu nilikuwa nakaa kwetu, umeona? Na yeye kwake tunakuja hivyo hivyo hivyo. Kipindi ambacho mtoto amefikisha umri wa miaka 3. Inamaanisha ni haya mambo yameanza mwaka jana. Mwaka jana tu.
Ndo Baba Angela ameanza kukubadilikia.
Yes. Mtoto amefikisha miaka 3, sasa mimi tukawa tunaishi wote, I mean tukawa tunaishi wote mimi na yeye. Na ndo changamoto zilipoanza. Akawa anarudi usiku wa manane akiwa amelewa sana yani. Siku nyingine analetwa na watu hata nisiowafahamu. Yes. Anakuja mchafu, yani I say ni kitu ambacho sijui naweza kusemaje.
Na vipi kuhusu huduma? Kama alikuwa anashinda baa, analewa, huduma nyumbani zilikuwaje?
Labda nikwambie tu. Mimi hata kazi anayoifanya Baba Angela sijui. Kazi yake, yes.
Inakuwaje unaishi na mtu hata kazi yake hujui? Eti hii imekaaje kwa upande wa watu wengine? Mama Angela, uliwezaje kuishi na mtu ambaye hata kazi yake hujui?
Yeah, labda nikwambie hivi, tuseme ni mtu ambaye labda alinidanganya au vipi. Nilinasa kwenye mtego, labda niseme hivyo.
Mtego miaka 4.
I'm telling you. Mimi nakwambia kuna mtu yupo kwenye mtego kama wangu hata miaka 20 huko. Yes. Hajui. Ni mtu ambaye na anatoka anasema anaenda kazini, sio naelewa, na anarudi anakunywa, analewa baa, anazungusha baa. Ila tukirudi kwenye huduma ni sifuri. Yani
Kwa hiyo siku zote ambazo ulikuwa unaishi na Baba Angela, wewe ndo ulikuwa unatoa huduma za nyumbani?
tuseme 90%. Yeah.
90%. Yes.
Sasa uliwezaje kumvumilia na kukubali kumzalia mtu wa namna hiyo?
Hey, kama watu watakuwa wanakumbuka, kuna situation moja imeshawahi kutokea, mtoto alikuwa anaumwa. Sawa, nikamwambia Baba Anjera, umeona? Hiyo kitu kikweli ilikujaga sana ikaniuma. Alifanyaga hadi content nadhani huko. Huko alifanyaga content TikTok. Nilimtafuta nikamwambia mtoto anaumwa. Wewe unajua mimi nikisema mtoto anaumwa namaanisha nahitaji tumpeleke hospitali, nahitaji pesa. Ila aliniambia tumuombee.
Well, inawezekana Baba Anjera ni mtu mwenye imani sana, labda ndio maana akasema mumuombe.
Nilikwambia tu wakati nazungumza naye alikuwa amelewa sana. Yes, alikuwa amelewa sana. Ananiambia kwamba fumba macho tumuombe. Naweza kucheka unaona kama vile, lakini deep inside inaniumiza.
Inakuuma.
Inaniumiza.
Wazazi wako wanalichukuliaje swala hili?
Well, mimi naishi na mama tu. I mean, mama yangu tu ndo yuko hai.
Okay.
Na ni kitu ambacho nahisi babangu angekuwepo isingalikuwa hivi.
Okay. Tukizungumzia mahusiano yako, tulishawahi kuona kwa sababu mmekuwa vitu vingi vikitokea na vinaonekana katika mitandao ya kijamii. Tuliwahi kuona kuna siku Baba Anjera yeye mwenyewe ulimfumania wewe. Pale palikuwa ndani kwenu?
No, hapana, hapana.
Ilikuwa yaani ulipataje taarifa kwamba Baba Anjera yuko sehemu fulani na mwanamke mpaka ukaenda ukaanza kufanya vurugu vile?
Okay. Ilikuwa hivi. Nakumbuka hiyo siku alirudi nyumbani mapema tu, tena alikuwa hajalewa. Sawa. Akaja akaniambia, Mama Anjera, kuna msiba umetokea nyumbani. Nyumbani kwao yeye ni Iringa. Kuna msiba umetokea nyumbani, alafu yani ninatakiwa niende. Yaani unajua, najua ile msiba yani like ni muhimu kiasi hicho, inabidi niende hata iweje. Sijui unaelewa. Basi akaniambia lakini yani sasa hivi siko vizuri. Kisema siko vizuri nadhani naelewa ya haiko vizuri financially, yes.
Kifedha.
Ila natakiwa niende kwenye msiba na nini na nini. Kama binadamu, alafu mimi ninajua familia yao na nini na nini hivyo. Ila sikupata akili ya kusema kwamba ni nini nitafute mtu haraka haraka pale nianze kuuliza msiba sijui ni unajua sio rahisi kwa sababu mimi yule ni mtu ambaye naishi naye nini, sikutegemea kama anaweza akanidanganya. So mimi bwana nakumbuka na tiketi nilikata.
Okay.
Si kwamba nilikata ticket ndio ujue kwamba wanaume nikisema mambo anamaanisha. Nimekata ticket ya kusafiri kesho yake. Nikamwandalia na nguo za kusafiria. Kesho yake, okay, sasa mama mimi unajua ngoja ni nini, sikumsikiza na nini kwa sababu mwanaume. Yeah, basi yule baba akaondoka. Sawa. Kaondoka, alikuwa na simu mbili, ana smartphone na ana kitochi. Kaondoka, nikawa nauliza yani kupata mrejesho, vipi safari na nini na nini. Mazingira naongea naye kama ni mtu ambaye yuko safarini. Sawa? Kama mtu ambaye yuko safarini. Zimeenda zimeenda, sikustuka chochote. Umeelewa? Nikawasiliana na wifi yangu, ile pole sijui nini, unajua.
Na wifi yako naye alikuwa anaitikia
Pole nini, wifi yangu anaitika, yes.
kwamba aliunga dili na dadake.
Asante. Sasa nitakuelezea. Anaitika ya asante na nini na nini, na nikimtafuta mama ambaye ni mama mkwe wangu mimi nikawa simpati. Unajua? Simpati kwenye simu. Sasa najua tu ni vijijini, na nikimuuliza mwenyewe Baba Anjera vipi? Nini mama? Ah, unajua huko nini? Na kila muda nikiongea naye pia naomba nimpe mama hata pole. Ah, mimi nimetoka na unajua kwenye misiba kuna matabaka mara nyingi sisi wa Afrika, sijui kama ni ya Tanzania tu. Wanawake wanakaga sehemu zao, wanaume sehemu zao, kunakuwa kuna shughuli. Basi na mimi kama nini najua tu mambo ya msibani nayajua. Sikujaji sana. Umeona? Basi mimi nikawa tunawasiliana na wifi yangu ile, nini sijui nini hivyo. Rafiki yake Baba Anjera. Sasa unajua labda ni alinihurumia au vipi, I don't know. Nashindwa jinsi ya kusema, lakini rafiki yake mimi Ndo alinifanya nijue kwamba Baba Angela hajasafiri.
Okay.
Yeah. Baba Angela hajasafiri. Baba Angela yupo Dar es Salaam. Nikasema labda atakuwa alienda alafu amerudi, unajua. But akaniambia hapana. Yupo Dar. Dar sehemu gani? Yuko Tabata. Tabata anaishi na mwanamke. Yule rafiki yake anajua hadi siku ambayo alitoka pale nyumbani akasema kwamba anasafiri. Rafiki yake alikuwa anajua. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anafahamu kila kitu. So sikuamini haraka. Haikuwa rahisi.
Pole sana.
Nikataka kuhakikisha. Nakumbuka kuna siku alimpigia simu nikiwa naye pale. Akaniambia, Shem, usiongee. Sikia. Ngoja mimi nimpigie simu alafu msikie. Mimi nitamuuliza kitu tu cha mtego, yani cha kweli. Alimpigia simu, huwezi amini, pale pale kumuuliza tu ile, yani kama kunini kishikaji. Uko wapi sasa hivi nini? Sasa hivi hapa ndo naelekea naniliu kule. Niko maeneo ya Tabata Bima. Si unaelewa? Nikahisi kama sijasikia vizuri.
Wakati huo unajua mtu yupo Iringa.
Nikahisi kama sijasikia vizuri. Nadhani unaelewa kale ka pressure ambako nilikapata. Na wakati yuko Iringa kuna tule tuela ambako unajua mtu yuko msibani. Mama mtu fanya hivi nafanya. Ikiwa ndani ya uwezo wangu nafanya. Yule kaka ndo alinisaidia mimi kuonana na, kwa sababu nilikuwa pamoja bado nilikuwa simuamini. Si unaelewa? Nilikuwa simuamini.
Kwa hiyo vipi kuhusu mahusiano yako wewe na Baba Angela mpaka sasa hivi baada ya kutokea hilo na mengine mengi ambayo labda unayavumilia haujawahi kuyasema sehemu yoyote, una mpango gani na Baba Angela? Kwamba umeshakata tamaa unataka kuachana naye au umejipangaje yani kuhusiana na mahusiano yako pamoja na mtoto wako Angela?
Kiukweli kama kuna kitu ambacho kinaniuma sana ni mimi kuwa na watoto wenye baba tofauti.
Ndio kitu ambacho hutaki kukifanya kwenye maisha yako.
Kinaniumiza sana. Nimejitahidi mara kadhaa yani kumtafuta, kuzungumza naye.
Sasa kwa nini umtafute uzungumze naye wakati sio wewe mwenye makosa?
Kiukweli najua tu hamwezi kunielewa. Na wengi hawanielewi. Ila kipindi ambacho nakipitia ni kigumu sana. Sana. Hasa mtoto anapokuwa na muda anamhitaji baba yake, unajua. Mimi napata wakati mgumu kuanza sababu siwezi kumwambia. Siwezi kumwambia. Kwa hiyo nakuwa napata wakati mgumu kufanya kwamba kila kitu kiko sawa. Wakati si hivyo.
Kwa hiyo wewe unachotaka kukisema sasa hivi unamhitaji sana Baba Angela na unatamani uendelee kuwa naye kwenye mahusiano Baba Angela kama ilivyo mara ya kwanza, pamoja na yote ambayo ametokea.
Mimi naweza kusema niko tayari kumsamehe.
Alishawahi kukutafuta kukuomba msamaha?
Imewahi. Imewahi.
Kwa nini hukumsamehe kipindi hiko? Kwa nini sasa hivi ndio unataka umsamehe?
Sio kwamba sikumsamehe, nilimsamehe na alirudi.
Akafanya tukio lingine tena.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuondoka sasa hivi hajarudi yeye kuomba msamaha, ila wewe ndo unataka umwambie kwamba umemsamehe na awe huru kurudi tena kwako.
Yeah.
Vipi kuhusu marafiki zako au watu wako wa karibu, hawajawahi kukuona kwa nini urudi? Hawajawahi kukulaumu kwa nini urudi Mama Angela wakati Baba Angela ashakufanyia mambo mengi na imetosha?
So yetu hata familia, so marafiki tu, hata familia.
Haikuelewi.
Hata familia inielewi.
Kama hata familia ikuelewi, utawezaje kuishi tena na Baba Angela kama mara ya kwanza na wakati ashakufanyia mambo mengi kiasi hicho?
Kuna wakati unafika itakuwa tu tujue kwamba mahusiano wanaoyabeba ni watu wawili. Ni mimi na yeye. Yaani kama yeye atakuwa tayari.
Tukizungumza hapa mara ya kwanza kabisa umesema kwamba Baba Angela ni mtu ambaye hana kazi, hujui kazi yake.
Sijui, sio kwamba hana kazi, sijui kazi yake.
Hujui kazi yake. Umesema kwamba wewe ndo unayejitoleaga sana kuhusu mambo ya kifamilia. Wewe ndo unatumia pesa zako mara nyingi kwa ajili ya kusaidia familia. Kuna kitu gani chenye faida unachokipata? Kwa sababu mpaka sasa hivi hatujaona kama kuna wema wowote ambao Baba Angela labda anakutendea tofauti na kwamba amekufanya umepata mtoto. Kwa nini unataka tena urudi kwa Baba Angela? Au kwa nini unataka Baba Angela arudi tena kwako? Kwa nini unataka muendeleze hayo mahusiano wakati umesema umekuwa ni mtu wa kuteseka na wewe ndio ulikuwa na majukumu ya baba na ya mama yote unayofanya wewe?
Unajua, nikiwa kama binadamu nina moyo na nina imani. Imani yangu inaniambia ata change.
Atabadilika. Mpaka sasa mna miaka 4. Unahisi ni lini itakuwa mwisho wa hizi tabia zake zote?
Jua.
Sasa kama hujajua, au kuna siku utashindwa labda kuvumilia?
Sidhani kama ni rahisi hivyo kukata tamaa.
Kwa hujamkatia tamaa Baba Angela na haupo tayari kuachana naye pamoja na mateso anayokupa.
Sina namna. Mimi nampenda. Na kama atasikia hii basi ajue tu kwamba mimi nampenda, niko tayari kumsamehe. Tuna mtoto. Dada,
Ni mtoto tu ndo anafanya mpaka ushindwe kuendelea na maisha mengine, kuachana na Baba Angela, au unampenda kiasi hicho Baba Angela kwamba tofauti na kwamba umemfumania, tofauti na kwamba anakufanyia visa, tofauti na kwamba anachukua pesa zako anaenda kufanyia starehe na anakuacha nyumbani na mtoto peke yako, unatamani kurudiana naye? Ni mtoto pekee au ni kwa sababu huwezi tu maisha yako wewe bila Baba Angela hayaendi?
unajua ukiachana na huo ulevi ambao uko nao, ukiachana na matendo yote, ni mtu poa sana. Kiukweli napata wakati mgumu sana kumsahau.
Kabisa. Mpaka sasa ni muda gani hujaongea?
Ni muda kidogo. Inaweza ikafika hata nadhani wiki, sijui kama imeisha, yani siku hizo.
Ako hata wiki tu hii ambayo bado hujaongea na Baba Angela umeshindwa kuvumilia.
Na kipindi hicho, kuna kipindi nikwambia kwamba alirudi.
Ulimsamehe, umesema.
Nilimsamehe. Kwa sababu ukiachana tu na kwamba alisafiri, alijifanya kasafiri, na wakati hajasafiri aliacha ile simu yake ndogo. Dada, huwezi amini, kwenye ile simu namba ambayo ilikuwa mule mimi sijawahi kuijua.
Alikuwa anatumia namba tofauti na ambazo wewe unaijua. Ulikuta kitu gani kwenye simu ndogo?
Vingi tu.
Kitu gani kilikuuma zaidi katika hiyo simu?
Kitu ambacho kiliniuma sana baada ya kujua kwamba dada yake ile namba anaijua na ni namba ambayo walikuwa wakiwasiliana,
Kwa hiyo nataka kusema dada yake Baba Angela ambaye ni wifi yako ndio anaifuga maovu yote hayo ya Baba Angela.
Naweza kusema inawezekana.
Sio kwa sababu wewe hauelewani na mawifi labda ndio maana wifi hawakutaki wanamtafutia wifi mwingine.
Sasa cha kushangaza mimi na mawifi zangu tuko poa sana. And as I'm speaking to you right now, mimi nyumbani kwangu nimeacha mdogo wake. Tulikuwa tukiishi naye mdogo wake.
Nyumbani kwako.
Yes.
Pamoja na kwamba haupo sawa na Baba Angela, lakini bado mdogo wake unaishi naye.
Yes. Yeah, na amegoma kuondoka. Si kwamba nilimfukuza, lakini baada ya hizo issue kutokea na nini, unajua kuna ile mazingira yeye mwenyewe baadaye alikuwa ananitukana sana yani. Ananitukana na nini. Mdogo wake ikawa alikuwa kama kamind fulani hivi. Akawa anamtaka yani. Yani mimi na yeye hatuko sawa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo nakuja kumchukua ndugu yangu sijui nini nini nini. Huwezi kuwa na ndugu yangu sijui nini, ananitukana sana matusi ambayo hata siwezi kuyazungumza hapa. So mdogo wake alikataa.
Okay. Alikataa kwenda na dada yao.
Alikataa. No, alikataa kwenda na kakake.
Na kaka yake. Alitaka endelee kubaki na wewe. Sio kwamba umemwacha mdogo wake endelee kubaki na wewe ili iwe njia rahisi ya wewe kurudi kwa Baba Angela.
Hapana. Kwa sababu hata huyo wifi yangu ambaye nakwambia yeye alikuwa akifahamu namba tofauti ambayo alikuwa akitumia Banjera au kufahamu kwamba hakukuwa na msiba na nilikuwa nikimpa pole na vitu kama hivyo. Tulikuwa ni watu ambao tunaongea sana. Ni marafiki. Yaani mimi nikifahamu kwamba ni mtu ambaye sijui kama unaelewa.
Okay, so maneno machache kwa Baba Angela popote alipo.
Okay. Nachoweza kusema kwamba popote alipo, mimi namuombea sana awe salama. Chochote anachokifanya nyuma ya macho yangu au mgongo wangu, kiwe kizuri au kibaya, ila namuombea sana sana awe salama.
Kwa sababu bado unamhitaji.
Yeah.
Okay, ndugu unaitufuatilia sasa hivi, mtazamaji, tuambie hapo chini kwenye comments, vipi wewe ikitokea umepata mpenzi mfano wa Baba Angela anakutesa, kuachii pesa ya matumizi, utamsamehe kwa mara ngapi? Yani utachukua mara ngapi ili uweze kumsamehe huyo Baba Angela? Na vipi kuhusu Mama Angela, una kipi cha kumshauri? Andika hapo comment yako and then tutaisoma kwenye kipindi kijacho. Tuambie unamshauri nini Mama Angela kutokana na wakati ambao anapitia kutoka kwa mume wake Baba Angela na mateso yote ambayo bado anayapata mpaka sasa hivi, lakini anashindwa kabisa kumsahau. Una kipi cha kumshauri labda ili aweze kumsahau, au labda unaona ni sawa ambavyo Mama Angela anazidi kumkumbatia na kuzidi kumkumbuka Baba Angela? Tukiachana na hayo, sisi wadhamini wetu ni Yolanda Series ambayo inaonyeshwa pale Maisha Magic Bongo channel namba 160 kwenye kingamuzi cha DSTV. Lipia kingamuzi chako ili uzidi kufurahia burudani nzuri kabisa ya tamthilia hii ya Yolanda kupitia pale Maisha Magic Bongo. Mama Angela, wewe unafuatiliaga tamthilia?
Ndio.
Unaijua Yolanda imeanza hii wiki.
Ndio. Naifahamu.
Unaizungumziaje mpaka sasa hivi?
Kiukweli mimi Yolanda ananifurahisha sana na nampenda kwenye ile movie, nampenda sana Yolanda kwa sababu anatuwakilisha wanawake wapambanaji.
Okay.
Yes, ukiachana mimi nililia mapenzi lakini bado ni mpambanaji, napambana sana kwenye maisha.
Unafanya biashara gani?
Mimi nina duka la cosmetics liko pale Mbagala Mission. Yes.
Kwa hiyo Yolanda anawawakilisha vyema.
Anatuwakilisha vizuri sana.
Okay, una kipi cha kuambia wanawake wenzenu ambao wanashindwa kujituma kama ambavyo Yolanda kwenye Yolanda series anafanya, au labda kama ambavyo wewe Mama Angela unafanya?
Kiukweli kwenye maisha usipojituma utatumwa, na usipotumwa utatumika.
Kwa utachagua wewe mwenyewe.
Yeah, it's just a matter of choice.
Just a matter of choice, kwamba usipojituma utatumwa na usipotumwa basi utatumika. Itabidi uchague mwenyewe unataka kutumika, kutumwa au kujituma. Hii hapa ni The Package kutoka hapa Lokoma TV. Tufuatilie kupitia Instagram yetu kama Lokoma TV, lakini pia usiache kusubscribe hapo kwenye YouTube yetu kama Lokoma TV. Mama Angela, wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii mimi naitwa Mama Angela Instagram, ninaitwa Mama Angela TikTok, Lakini pia akaunti yangu ya biashara mimi ni Mbalu Empire.
Basi sawa. Mbalu Empire, Mama Anjella ndo huyo hapo tumemalizana naye. Hii hapa ni The Package, lakini pia nakukumbusha zaidi ni kila Jumatatu mpaka Jumatano saa 1 kamili usiku, Yolanda Series pale Maisha Magic Bongo channel namba 160 DSTV. Mpaka siku nyingine tena, kwaherini.
This is The Package.